Ambayo inatumika sasa hivi ni lugha ambayo ni ya kudhalilisha wale ambao wataomba viti ama hicho kiti cha urais. Nataka kuambia Wakenya hivi, hamna nguvu kubwa dunia hii ambayo inapita Wakenya wenyewe wakiwa wamejitolea mwanga kinagaubanga kwa njia zote kuamua mabadiliko ni lazima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nataka kuambia hivi, Wakenya wachukue kadi za kupiga kura, wapige kura. Vijana ambao tuko nao sasa hivi na ambao wana nguvu watalinda kura.
Ndio.
Kwa hivyo mambo ya wizi wa kura itakuja kupitwa na wakati. Na kama kuna mtu ambaye yuko hatarini na ambaye atang'atuliwa rahisi sana kutoka kwa mamlaka, ni rais tuliye naye mamlakani. Huyo hata akisimama na mbwa, tutapigia mbwa, tutamuondoa tu. Na hatutaki siasa za vitisho ama siasa za kurushiwa vijembe ama siasa za kubezwa ama siasa za kupotoshwa.
Ndio.
Kwa hivyo wale wanafikiria ni vingumu sana kumwondoa rais tuliye naye mamlakani, itakuwa rahisi kwake. Tupige kura, kura tutachunga, hazitaibiwa.
Ndio.
Na niwaambie hivi, kuna wengine pia wana mafikra ya kwamba eti akishindwa atakatalia mamlakani. Atakatalia mamlakani kama nani? KDF officers, wale ambao wanaitwa Kenya
Kenya Defence Force.
Defense Forces. Rais yoyote akishindwa kwa uchaguzi, kuna sheria yao inasema yule ambaye ameshinda ndiye ambaye anapaswa kusikizwa, si yule amekalia. Na yule ambaye amekalia akikatalia mamlakani atang'atuliwa na ataondolewa lazima na wale KDF.
Ndio.
Kwa hivyo William Ruto ukishindwa kwenda nyumbani, utachinjiwa ng'ombe na watu wenu kule na utakaribishwa nyumbani vizuri sana. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kukatalia kwa hicho kiti. Hicho ni kiti cha Wakenya. Ukikatalia kwa hicho kiti ukishindwa, you will be overturning the will of the people. Na tutakushtakia makosa ambayo inaitwa treason. Mtu ambaye anataka ku overturn the will of the people huwa anapelekwa kotini na anashtakiwa kesi ya treason ama uhaini kwa Kiswahili. Kwa hivyo William Ruto ukikatalia, ukishtakiwa utanyongwa. Na hiyo nafasi hatuna hapa Kenya. Kwa hivyo Wakenya wapige kura bila wasiwasi na wajue kura zitachungwa. Na wale wanafikiria hatuna option ama mtu wa kupatia mamlaka, nataka kuambia mtu ambaye tuko na yeye na ambaye ana jina safi sana hapa nchini Kenya ni Dr.
Ndio.
Stephen Kalonzo Musyoka. Anaweza kukomboa nchi yetu. Kwa sababu nimesema hamna Gen Z ambaye anaweza kusimama akapewa kile kiti cha urais.
Ndio.
Tupatie Dr. Stephen Kalonzo kiti, atabadilisha Kenya, atasaidiana na kina Matiang'i. Kalonzo ni ana uhusiano mzuri sana na nchi zingine za nje. Na Kalonzo huwa hatumii lugha ya matusi. Kwa hivyo kiongozi ambaye ana rekodi safi kama Kalonzo na ambaye hajatusi mtu yeyote ama kuambia mtu yeyote alikuwa ameshikilia mamlaka ya kwamba alitia wasichana fulani mimba.
Ndio.
Mtu kama yule hatumii lugha kama ile, ni kiongozi bora, si bora kiongozi. Kwa hivyo tupatie Kalonzo kura. Kalonzo atakomboa Kenya. Na wakati uchumi ulikuwa umeimarika vizuri, ulikuwa wakati wa Kalonzo na Kibaki.
Ndio.
Na yule mtu amebaki anaweza kukomboa nchi yetu ni Kalonzo Musyoka. Mtu yeyote ambaye anafikiria William Ruto ni wa kurudishwa kwa mamlaka anapaswa kupigwa msasa na aangaliwe kama akili yake inafanya kazi. Kwa sababu mambo ambayo tunaona hapa nchini ni mambo ya kushangaza na ya ajabu sana.
Ndio.
Kama Kericho tumeona watu zaidi ya 33 wamechimbiwa kwa kaburi moja.
Ndio.
Serikali ituambie wale watu wametoka wapi. Na zaidi ya hayo, kati ya wale watu 33, kati yao kuna watoto wanane. Sasa jameni, mbona tunatoa watoto kafara?
Si tuchunge maisha ya watoto? Na serikali, kama labda kuna kikundi kinatumika kuua vijana ama mtu yeyote, kile kikundi kiache mambo kama yale na usikubali kutumika kuua mtu yeyote. Na siasa ambazo naona zinapigwa na rais wetu William Ruto, siasa ambazo naona anapiga na aliyekuwa naibu wake Gachagua, siasa za kuambiana sijui wewe umekonda, siasa ambazo rais pia anaambia Gachagua kuna wasichana aliwatia mimba na akawaua. Kwanza zile familia leo zinasema hivi, wawape amani, wawaache huru. Kuna pesa zilipelekwa jana usiku kwa zile familia mbili ambazo zile pesa wanasema tutazitumia.